Haya ni maneno ya busara yenye kuzuia hasara. Kama unapambana, endelea kupambana. Leo ni wakati wa kupanda, utafika wakati utavuna. Tena watu watabaki wanashangaa, watu watajiuliza maswali mengi. Hivi huyu si tulikuwa tunapanda naye daladala? Hivi huyu si alikuwa anakopa nauli ya daladala? Hivi huyu si alikuwa mkazi wa Mbagala? Eti leo ametoboa na miliki madaladala? Eti leo amefanikiwa aishi tena Mbagala? Watu watabaki kushangaa. Kama unapambana, endelea kupambana kijana. Pambana mchana na usiku ikiwezekana. Magumu ni mengi wakati wa kupanda tena sana. Maarifa mengi ila mtaji kidogo, hilo nalo gumu. Matamanio mengi ila pesa kidogo, hilo nalo gumu. Mengi yanatia hofu, njia inaonekana ngumu. Pengine kazi zako ni nzuri sana, ila unaambiwa bado huna jina. Pengine una nyota, ila wanaokuzunguka wanataka kuizima nyota yako. Machozi ni mengi wakati wa kupanda. Furaha nazo zitakuwa nyingi, lakini wakati wa kuvuna. Ndio maana maandiko yanasema Zaburi ya 26, waliopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Wanaona machozi yako leo wakati wa kupanda watabaki kushangaa siku ukivuna kwa furaha. Haya ni maneno ya busara yenye kuzuia hasara. Haya ni maneno ya busara yenye kuzuia hasara. Kama unapambana, endelea kupambana. Leo ni wakati wa kupanda, utafika wakati utavuna. Tena watu watabaki wanashangaa, watu watajiuliza maswali mengi. Hivi huyu si tulikuwa tunapanda naye daladala? Hivi huyu si alikuwa anakopa nauli ya daladala? Hivi huyu si alikuwa mkazi wa Mbagala? Eti leo ametoboa na miliki madaladala? Eti leo amefanikiwa aishi tena Mbagala?